Kristo. Karibuni tena kwenye chaneli yetu. Leo tumefika tena na habari nyingine inayosema, katika chaneli yetu tumejielezea kwamba tumejikita katika maisha yetu ya familia, na ni kweli tumeweza kupenda kujuzana habari za familia. Familia ni kila kitu. Kama hakuna familia, hakuna amani kwenye familia, ulimwengu utakuwa umeharibika. Basi leo nikuja na habari inayosema kutokujua katika ndoa kunasababisha dhambi nyingi. Kutokujua katika ndoa kunasababisha dhambi nyingi. Sasa na kutokujua nako ni dhambi. Kwa hiyo kutokujua kunasababisha dhambi nyingi kwa sababu kutokujua nako ni dhambi. Sasa ili tuweze kuliona hilo, hebu tuangalie maandiko matakatifu, na kama hatujafika kwenye maandiko matakatifu, muombe Mungu kwanza atusaidie, atuongoze ili tuweze kukaa vizuri zaidi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuangalie maandiko matakatifu yapate kutusaidia ni namna gani na kosa hili la kutokujua. Tunasoma barua ya Mtume Paulo kwa Wakorinto, barua ya kwanza sura ya 7 aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Mnisikize vizuri. Yahusu sasa mambo yale mlioniandikia. Naam, ni vizuri kama mtu haowi, lakini kwa sababu ya hatari ya uzinzi, basi kila mwanamume na awe na mkewe wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Mume atimize wajibu alio nao kwa mkewe, naye mke atimize wajibu alio nao kwa mumewe. Mke hana mamlaka juu ya mwili wake, bali mumewe anayo. Hali kadhalika naye mume hana mamlaka juu ya mwili wake, bali mkewe anayo. Haya mambo yaliwakuta hata Wakorinto wale wapagani wakati wameongokea Ukristo kuhusu masuala ya ndoa, ikawa yanawasumbua sana. Lakini uzuri wake walipata mwanga, wakaamua kumwandikia barua Mtume Paulo kumuuliza habari za maisha ya ndoa. Maki wakati wakiwa wapagani waliishi kama wapagani, waliishi kutomjua Mungu. Kwa maisha yao waliishi, walitenda, walinena, walienenda maisha ya kipagani. Walioana kipagani. Kwa hiyo kwa kutokujua kwao hawakubaki nako kama leo sisi watu wengine tunabaki nako kutokujua kwetu. Hawa waliamua kumwandikia Paulo kumuuliza habari za ndoa zikoje. Kwa hiyo Paulo anawafafanulia, anasema kuhusu habari ya ndoa. Kuna mambo kadhaa tunayapata hapa. Anasema kuhusu habari ya ndoa, yeye hasa anasema afadhali kama kiwezekana ubaki kutokuoa ama kutokuolewa. Lakini endapo unaamua kuoa au kuolewa, unapaswa ufahamu kwamba, ujue kwamba mwanaume hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa mkewe, na mke kadhalika hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa mumewe. Na anasema kwamba mwanaume atimize wajibu wake alionao kwa mumewe, na mume atimize wajibu alionao kwa mkewe. Na anasema kwamba mume hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa mkewe, na mke hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa mumewe. Haya ndio mambo ya kuyajua kwenye ndoa. Hivyo kwa kutokujua mambo haya kwenye ndoa kunasababisha dhambi nyingi sana katika maisha yetu ya ndoa.
Kwa uchache tu kwamba mwanaume unapoamua kuoa, maana yake huu mwili wako sasa unakuwa si mali yako tena, unakuwa mali ya mkeo. Na mke unapoamua kuolewa, mwanamke kuolewa, ujue kwamba huu mwili uliokuwa nao sasa si mali yako wewe, ni mali ya mumeo. Hivyo unapaswa kujua kutimiza wajibu wako. Na wajibu wa kwanza wa mwanaume anapooa ni kuachia mwili wake, nafsi yake, kumkabidhi mkewe. Na mke anapoolewa ajue kwamba sasa huu mwili aliokuwa nao si wa kwake, anapaswa kukabidhi kwa mume wake. Huko ndio kutimiza wajibu wa wanandoa. Kwa kushindwa kutimiza wajibu huko wanandoa kunapelekea dhambi nyingi sana kwenye ndoa. Ndio maana ndoa zetu sasa hivi zinakuwa tunaishi kama wapagani. Tunaoana, tunakwenda kanisani, tunabariki ndoa zetu kanisani, lakini tunarudi tunaishi maisha yale yale ya kipagani kama Wakorinto walivyofanya. Lakini uzuri wa Wakorinto waliamua kuuliza kwa Paulo, wakamwandikia Paulo, Paulo akawaelekeza. Na leo wanandoa wenzangu, mnapaswa mnapofunga ndoa yenu kanisani, mshabariki ndoa yenu, tunapaswa kujifunza kwa kuuliza kwamba sisi sasa wanandoa tuishi kivipi, tuishi namna gani, kwa mfumo wetu upi, ili tuweze kuwa watakatifu katika ndoa yetu, tuweze kuwa salama katika ndoa yetu. Sasa usipojua, maana huwezi kutekeleza, huwezi kutimiza yale ambayo yanapasika katika ndoa. Kwa hiyo swala hili nitaka tu wenzangu niwashirikishe kipande hiki ya kutimiza wajibu, na kutokutimiza wajibu ni dhambi. Wajibu wa kwanza katika ndoa tumesikia Paulo anasema kukabidhi mwili wako we mwanaume kwa mkeo. Wajibu wa kwanza wa mwanamke kukabidhi mwili wako kwa mumeo, ndio unatimiza wajibu wako. Usipofanya hivyo, ndoa haziwezi kuwa salama hata kidogo. Ndio maana leo hii ndoa haziko salama hata kidogo, kwa sababu ya kushindwa kutimiza wajibu. Na kwa nini hatutimizi wajibu? Kwa sababu hatujui kwamba kumbe ukishabariki ndoa yako, mkishaoana mke na mume, manake huu mwili unakuwa si mali yako tena, yanakuwa ni mali ya mwenzi wako wa ndoa. Kwa huruhusiwi kutumia mwili huu kama wa kwako kwa muundo wowote, kwa mtindo wowote, yaani kwa namna yoyote ile huruhusiwi kutumia. Pasi na hilo unakwenda kinyume na maisha ya ndoa. Ni pagumu kidogo hapo, lakini panapaswa kupajua na kutimiza wajibu ili tuepuke dhambi. Basi kwa leo nataka niwashirikishe hilo, lakini nitaendelea kuwashirikisha kama nilivyosema, mtufuatilie zaidi kutushirikisha. Nitakuja kuwaambia kwa kutokujua hiyo sasa dhambi gani zinazaliwa. Kipindi kinachofuatia nitawaambia dhambi mojawapo inayozaliwa kwenye kutokujua hilo ni dhambi ya kiwiko. Dhambi ya kiwiko sasa hivi imekuwa ndiyo mtindo wa maisha ya wanandoa na imezaa vitu vingi sana. Sasa dhambi ya kiwiko, dhambi ya viwiko ni dhambi za aina gani? Basi mtufuatilie zaidi katika kipindi kinachofuatia, tutaelekeza. Kwa kutokujua ni dhambi, kutotimiza wajibu ni dhambi, na dhambi gani ambazo zinazaliwa siku nyingi sana. Tutaanza na dhambi ya kiwiko au dhambi ya viwiko kwenye ndoa zetu. Wapenzi wetu wanandoa, tuwakaribishe kwenye maisha yetu, kwenye chaneli yetu hii, chaneli ambayo inaitwa Ursula Haule. Ukifungua subscribe hapo chini, onga hiyo kengele, au nipigie simu ambayo simu naziona hapa chini, unipigie kwa maoni, kwa maswali, kwa maelekezo, tutazidi kuwasiliana. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Asante sana kwa kusikiliza.